Ufuatiliaji na kwa sababu zilikuwepo taarifa za hapa na pale, tuligundua kwamba kuna mgomo wa wafanyabiashara ambao waliamua kuto kufungua maduka yao kwa siku ya leo. Sasa baada ya kubaini hivyo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumeimarisha tangu asubuhi hali ya ulinzi na usalama, kwa sababu kuna baadhi ya wafanyabiashara wamefungua maduka yao na wengine walikuwa wamefunga, lakini tukawa tunapokea taarifa za hapa na pale kwamba wale ambao wanataka kufungua wanakatazwa na wafanyabiashara wengine au watu wengine ambao walikuwa wamefunga maduka yao. Sasa tumeimarisha hali ya ulinzi na usalama katika jiji zima, na tangu asubuhi mpaka sasa hakuna tukio lolote baya ambalo limejitokeza. Magari yetu ya doria yamepita karibia maeneo yote kwa ajili ya kulinda watu pamoja na mali zao. Tuliamua kulinda watu na mali zao katika utaratibu wetu wa kawaida wa kuimarisha doria katika maeneo yetu, lakini pia tulifanya doria tukilenga wale watu ambao walikuwa wanataka kutumia nafasi hii kufanya vurugu na kuwazuia watu wengine wasifungue maduka yao kuendelea kufanya biashara. Kwa hiyo tumeimarisha hali ya ulinzi na usalama. Mpaka sasa hivi hakuna tukio lolote ambalo limejitokeza katika maeneo yetu. Sasa kwa sababu doria imeimarishwa, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwa wafanyabiashara ambao wako tayari kuendelea kufanya biashara zao kujitokeza na kufungua maduka, kwa sababu hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa. Hakuna tukio lolote baya ambalo limejitokeza, na jeshi la polisi lipo imara tangu alfajiri kuhakikisha kwamba wananchi wote hususan wa jiji la Mwanza wanaendelea kuwa salama, na doria hii itakuwa endelevu mpaka hiyo tofauti iliyopo, hiyo hali ya migomo ya wafanyabiashara kukataa kufungua maduka itakapokuwa imemalizika. Sisi tutaimarisha hali ya ulinzi na usalama kama ambavyo mnaona maeneo mengi ya jiji la Mwanza askari wapo kila sehemu.
Watanzania sasa hivi unaona sura zimepauka, tunashinda tunapambana. Mimi mwenyewe hapa nikipaka mafuta ya kai nahangaika tu kwa ajili ya kutafuta uraji wangu, nikikipata tayari wanakichukua wao. Mtu unafanya biashara ukiwa na mawazo. Leo anatoka mtu wa zimamoto, kesho anatoka mtu wa fire, no sorry, leo anatoka mtu wa zimamoto, kesho anatoka mtu wa leseni kukagua halmashauri, kesho kutwa anatoka mtu mwingine anakuja anakuambia anataka hela ya service levy, bado TRA wanakumulika. Kwa Tanzania ukifungua biashara ni kama vile umefungua simu la kukutesa. Tunahitaji tufanye biashara tukiwa kwenye uhuru, tulipe kodi ambayo ni rafiki.
Tumefunga maduka lakini hatujui jambo hili litaisha lini na mwendelezo wake utafika mpaka wapi. Kuna watu ambao wametoka mikoani, wametoka kwenye sehemu mbalimbali, wamekuja kwa ajili ya kufanya biashara, kununua mizigo, lakini hali hii imewaathiri wengi.
Huu mgomo wala si wa viongozi, huu mgomo ni wa wafanyabiashara na wenye mamlaka. Sisi kama viongozi tulifanya kwa nafasi yetu na tukarudisha majibu kwa wafanyabiashara kwamba waone namna nyingine ya kutekeleza hili na kutekeleza hii ndo wamechukua kwa maana ya kujitetea, kwa sababu sisi hatuna serikali, hatuna mabunduki, hatuna nini. Kwa hiyo wameona nguvu yao na nia yao ni kufunga biashara ili kutuma ujumbe kwa serikali ili kusudi iweze kutatua matatizo yao. Sasa swala la lini mgomo huu utaisha, wafanyabiashara wao ndo wana mamlaka hayo na majukumu hayo kujua kwamba watafanya mgomo huu hadi lini. Lakini ifahamike tu kwamba serikali ina wajibu wa kuwasikiliza wafanyabiashara kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu.